Na jumla ya walipaji ushuru 250,000 hivi katika eneo la North Rift wamejaza fomu za kuthibitisha kwamba wamelipa ushuru kufikia sasa. Idadi hiyo ni kubwa ikilinganishwa na Wakenya 234,000 waliokuwa wamekamilisha kujaza fomu hizo mwaka uliopita mwezi kama huu.
Haya yalibainika wakati wa ziara ya uhamasishaji iliyotekelezwa na Halmashauri ya Ukusanyaji Ushuru nchini KRA, ikiwahimiza Wakenya kufanya juu chini ili kukamilisha shughuli hiyo.
Idadi ya wale waliojaza fomu hizo eneo hilo ni pamoja na wanaolipa ushuru na wale wasiolipa ushuru.
Halmashauri ya KRA kwa sasa inalenga asilimia 85 ya Wakenya katika shughuli inayoendelea ya kujaza fomu hizo kabla ya makataa ya tarehe 30 mwezi huu wa Juni.
Kujazwa kwa fomu hizo kutafanya idadi ya Wakenya wanaolipa ushuru kuongezeka ili eneo hilo na kufikia Wakenya 73,000. Kampeni hiyo maarufu Jijue Jibeta ilikuwa katika kaunti ya Nakuru ikiwahamasisha walipa ushuru kujaza fomu hizo kupitia mpango mpya wa kibinafsi wa WhatsApp au nambari maalum.
Msafara wa halmashauri ya KRA na mashirika yake na mshirika wake ambaye ni shirika la utangazaji nchini KBC ulisimama Cheptiret, Ngeria, Kimumu, Eldoret mjini, Langas na Huruma.
This 2024-2025 financial year, we did 70% of our taxpayers we were able to file. The taxpayers constituted 85,000. In the current financial year, we are looking forward to increasing the number of taxpayers who are going to file in this particular period, and we are looking forward to a number of 85% and above. Why the 85% and above? We are talking of the various measures that Kenya Revenue Authority have put in place to ensure that taxpayers have been enabled to file their returns easily. We have the WhatsApp platform under the number 0711 099 999, which is really easily accessible to most people who have smartphones and are able to easily to access and be able to file their returns.